Kuna mwanamke mmoja mzuri sana na ni mrembo, alikuwa yupo mtaani anatembea, lakini ametoka nyumbani. Bahati mbaya hakufahamu kwamba suruali yake aliyovaa imetatuka kwa nyuma na makalio yanaonekana. Yaani kiujumla alikuwa yupo uchi anatembea mtaani. Sasa kuna kijana wa kwanza alikuwa amesimama pembeni, kashika maua yake mazuri, anamsubiri mpenzi wake ili ampe kama surprise. Akamuita, dada samahani, naomba usimame mara moja, ninahitaji nikwambie kwamba haupo sawa. Mwanamke moja kwa moja, kwa sababu alikuwa anajiona ni mzuri sana na ana kiburi, na ndo uhalisia wa wanawake wengi wazuri huwa wanakuwa wana attitude za aina hii. Sasa akamuignore jamaa na akamtukana kwamba wewe mpuzi nini, hauwezi ukawa na mimi, mimi na future huko ninakoenda naenda kuyapata maisha, kwa hiyo haudeserve kuwa na mimi, endelea kuishi na maskini wenzako huko huko. Akamnyang'anya maua yake ambayo alikuwa ameyashika, akaenda kuyatupa katika dustbin ama katika sehemu ya kuhifadhia takataka. Ndani ya muda mfupi mpenzi wa jamaa anakuja, anamkuta mpenzi wake analumbana na mwanamke mwingine. Anamuuliza nini shida, huyu ni nani? Yule mwanamke mpita njia ambaye suruali yake imechanika anamwambia, huyu jamaa wako alikuwa ananitaka, ananiita, ananisumbua, wakati huo alikuwa anahitaji kunipiga. Sasa mwanamke kwa sababu ana wivu na mpenzi wake na ana hasira, kwani mpenzi wake alikuwa anahitaji kumsaliti, anamtia kibao mpenzi wake, alafu huyo anaondoka zake. Na yule dada ambaye alikuwa amevaa suruali iliyochanika, huyo anaondoka zake, anaendelea kutembea bila kujua kwamba makalio yake yapo nje. Anasogea mbele kidogo, anakutana na mshikaji mwingine ambaye alikuwa amekaa anakunywa kahawa. Jamaa anachukua koti lake kiungwana, anaenda kumfunika mwanamke ili mwanamke asiendelee kupata aibu mtaani, kwa sababu mwanamke hajajua kwamba makalio yanaonekana. Kama kawaida yake huyu mwanamke bila kujua kwamba jamaa anahitaji kumsaidia na amfunike na koti lake ili makalio yake yasionekane, anamletea tena attitude, anamsukuma na anamtukana kwamba we mpuzi nini, sihitaji kuwa na mwanaume kama wewe, potelea mbali, niache mimi hapa. Anamsukuma jamaa, kahawa aliyoishika inamwagikia katika nguo. Basi jamaa inabidi awe mpole sasa, anamwacha mwanamke huyo, mwanamke anaondoka zake, jamaa anabaki kujifuta kahawa iliyomwagikia katika shati. Mwanamke kumbe alikuwa anaelekea kwenye interview, na sehemu ambayo alikuwa anaelekea sio mbali na hapo ambapo amemfanyia huu jamaa hizo dharau. Moja kwa moja anaenda kuingia katika jengo ambalo ndilo jengo ambalo anahitajika kufanya interview. Anaingia mapokezi, anapokelewa vizuri, anasema nimekuja kwa ajili ya kufanya interview na resume yangu hii hapa ama CV yangu hii hapa. Anamkabidhi CV jamaa, anaipokea, anaitizama, anamwambia okay fine, bosi anakuja sio muda, ngoja tumsubiri, akifika tu ninakuruhusu uingie ukafanye interview. Sasa mwanamke anatoka pale anaenda kuketi. Yule jamaa wa mapokezi anagundua kwamba mwanamke yupo uchi na makalio yake yanaonekana. Anamwambia mwanamke, njoo, sitaweza kukuruhusu kufanya interview kwa sababu hapa tunahitaji mtu ambaye atakuwa ni kioo cha jamii, mtu ambaye atakuwa atembei uchi, mwisho wa siku akaidhalilisha kampuni yetu. Kwa hiyo chukua CV zako uondoke, sitakuruhusu kuwepo katika mazingira haya na nguo yako imechanika. Kweli bana, mwanamke anajitizama anagundua kwamba nguo yake imechanika na vimakalio vipo nje. Ndani ya muda mfupi anakuja bosi. Bosi anayekuja ni yule ambaye alimdharau pale nje na akamwagia kahawa. Bana we, unadhani kilitokea nini? Bosi akafika akaichukua CV akaitizama akasema huyu ndo ambaye anahitaji kuajiriwa. Jamaa akasema ndio, na mwanamke akasema ndio, mimi ndo ambaye nimekuja kuomba kazi. Akamwambia tizama pale kuna mlango, uondoke haraka sana, hatukuhitaji mtu kama wewe katika nafasi ya kazi yetu. Basi kweli mwanamke huyo akaondoka zake na akajutia sana kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu alishasababisha matatizo mawili. Akiwa anatoka anawakuta wale wapenzi bado wanalumbana, anawasogelea na kuanza kuzungumza nao kwamba jamani, mimi nimekuja tena. Jamaa anashtuka kwamba umekuja tena, haijatosha ulichonifanyia. Basi mwanamke anajishusha, anaomba radhi kwamba naomba unisamee, huyu mwanaume wako hakuwa na nia mbaya, nilimsingizia tu, alikuwa anakusubiri wewe, alikuwa ameshika na ua zuri kwa ajili ya kukupatia, nikalichukua lile ua nikalitupa katika takataka. Kumbe alikuwa na plani ya kunisaidia nisizalilike, kwa sababu suruali yangu huku nyuma ilikuwa imechanika na nilikuwa nipo mtupu, nilikuwa nipo uchi. Sasa mwanamke akaelewa, akasema naomba unisamee mpenzi wangu, nilikuwa sijaamini kama unachoniambia ni ukweli, nimekusamee. Wakakumbatiana na yakaisha. Ina maana mwanamke akafanikiwa kuwasaidia hawa wenye mahusiano wakarudi kuwa kama zamani.
Sasa akiwa anaondoka, yule bosi ambaye alimkatalia kwamba wewe haufai na hauhitajiki kuwepo katika ofisi yetu, akakutana naye tena mbele, akamuita akasema, wewe mwanamke unahitaji nafasi ya pili katika maisha. Ukikosea katika nafasi moja, sio kwamba nafasi ya pili hautaweza kufiti. Kosa moja haliwezi likamaliza maisha yako. Basi ninakupa nafasi ya pili ya kwenda kuingia katika interview, nikufanyie interview, kama utafaa nikupe ajira. Kweli bana, akampa koti lake ajifunike ajisitiri, akasema nimevutiwa sana na busara uliyoitumia kuenda kuwapatanisha wale wenye mahusiano, kwa sababu wewe ndio ulikuwa chanzo cha kuwavuruga. Basi ninakupa nafasi ya pili, twende nikakufanyia interview. Imagine mwanamke huyu amekupa mafunzo mengi sana. Kama we ni mtu ambaye una ego, una dharau, una kiburi, na imani kuna funzo ambalo umelipata kupitia huyu mwanamke. Kama wewe ni mtu ambaye ukifanya kosa unatambua kosa na unajutia, na imani kuna funzo kubwa pia umelipata katika hii video. Lakini kubwa kuliko ni kwamba binadamu wanastahili kupewa nafasi ya pili katika maisha pale ambapo wanakosea. First chance ikiharibika, mpe nafasi ya pili. Akiharibu nafasi ya pili, basi unaweza ukamruhusu aondoke, ama unaweza ukamkatisha, usimpe nafasi nyingine. Hao ndio binadamu. Ndio maana wanasema binadamu wanajifunza kutokana na makosa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Usitoke, subscribe, like, share video hizi ili ziweze kuwafikia watu wengi na wengi waelimike. Bye bye.